Habari, mambo vipi Mtanzania mwenzangu, karibu katika Sekeseke michezoni ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2021. Siku ni ile ile ya Alhamisi ambao watoto wa mjini wanasema ni TBT. Katika kubwa kubwa michezoni leo hii tunaanza na matokeo ya sare yaliyopatikana jana katika mchezo wa Dar Young African dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa raundi ya pili wa VPL, mchezo ulioacha maneno, manunguniko na majonzi kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Dar Young Africans. Mchezo huu ambao ulimalizika kwa sare ya goli 3-3 dhidi ya Kagera Sugar ya MECKY MEXIME ulileta mambo mengi kwenye uongozi, na hali hiyo ilipelekea vurugu kubwa kati ya viongozi, mashabiki na waongoza usalama, na maanisha polisi, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Dar Young Africans Mwite Cedric Kaze alipata nafasi ya kuzungumza na BonaTV, na hapa tumsikilize akizungumza ni nini kimeipelekea sare hii ya jana.
Biko kwenye sababu zenye hatukupata matokeo. Kuna hata ile yenye naita kwenye Kifaransa naweza ita fraîcheur physique, yani watu wako fresh. Juu naona kama mchezo ulikuwa unaenda taratibu, sana sana kipindi cha kwanza. Hiyo tu ndio ilikuwa sababu ya kumpumzisha juu tufikirie na mechi za mbele.
Mawia alikupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji?
Sio yeye tu, kuna wachezaji wengi hawakutoa kile chenye nilikuwa nahitaji juu ingekuwa tuna sabu kama saba, nawaza kama kipindi cha kwanza ningefanya sabu kama 4, lakini kwa hiyo napasha ku manage dakika 90, ndio maana nikafanya sabu 2 tu wakati wa kipindi cha kwanza.
Na sio tu Cedric Kaze, lakini pia MECKY MEXIME ambao anasema ndio huyu mtu alitia mchanga katika keki ya klabu ya Dar Young Africans katika kutimiza miaka 86 toka kuzaliwa kwake mwaka 1935, na yeye alizungumza na Bona na kuelezea ni njia gani alifanya kuweza kuhakikisha Yanga wanateseka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. MECKY MEXIME huyu hapa.
Tulivyocheza kipindi cha kwanza ndio kama sikosei, sisi magoli yote matatu tumeanza pasi toka golini mpaka nini, mpaka goli limeingia. Umeona? Magoli yote matatu kama sikosei. Unaona? Kwa hiyo kipindi cha pili ndio maana ikaja ni kwamba tumekuja na plan B kwa sababu tayari tuna kitu. Lakini all ni all, tuachane na hayo. Tuangalie mpira ulikuwaje, tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Kwa sababu kupata pointi kwenye timu kama Yanga ambayo timu inaongoza na kufungana goli 3-3 sio kitu cha kawaida. Unaona, kwa hiyo kwa hilo lazima kwanza niwapongeze wachezaji wangu na nijivunie.
Baada ya kuwasikiliza Cedric Kaze na MECKY MEXIME, kocha mkuu wa Kagera Sugar, tusikie ni namna gani mashabiki wa klabu ya Yanga ambavyo walipata nafasi ya kutoa madukuduku yao na maumivu yao ya vile ambavyo hawakufurahishwa na mambo yanayoendelea katika klabu ya Dar Young Africans katika mchezo uliomalizika kwa sare ambayo hawakuipenda kabisa. Na hawa ndio mashabiki wa kitema Bungo hapo jana.
Lakini mimi ninachozungumza kitu kimoja, mimi nitakuwa mfano. Mimi nitauliwa kwa ajili ya watu wengine, lakini huyo mwamuzi nitakayemtia roba, yani mimi nakata roho na yeye anakata roho. Sasa mwamuzi jiandaeni, iwe ni mechi inayokuja, iwe ni mechi gani, mimi nitamtia mtu roba namba 7 ya maana, nitapigwa virungu, yani mimi nakufa na yeye anakufa, ila nitakufa kwa ajili ya watu wengine. Mechi inayokuja nitakufa na mtu.
Mashabiki wametoa uchungu uliojaa kwenye vifua vyao baada ya kushuhudia klabu yao pendwa ikipata sare ya tatu mfululizo. Ikumbukwe klabu ya Dar Young Africans ilipata sare ya kwanza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini ikumbukwe sare ya pili ni ya wiki iliyopita iliyochezwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City, na sare ya tatu katika VPL mfululizo ni ya jana ambayo ilishuhudiwa Kagera Sugar wakiwatepetesha Yanga kwa sare ya goli 3-3. Lakini ikumbukwe pia Yanga ametoka kupoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports ya daraja la kwanza kutoka katika jiji la Tanga. Hivyo Cedric Kaze ana maswali ya kujibu, maana Yanga hajapata ushindi takribani michezo mitatu ya VPL na mchezo mmoja wa kirafiki. Hiyo ndiyo mechi ya Yanga, lakini ikumbuke pia jana kulipigwa michezo mingineo ya VPL na matokeo ni kama hayo unayoona katika kifaa chako unachotumia. Story namba 2 ni tunatua katika viunga sasa vya mabingwa watetezi klabu ya Simba ambao leo hii watakuwa katika uwanja ugenini huko mkoani Mara katika mji wa Musoma Kupapatuana na wenyeji wao Biashara Mara katika mchezo mwingine wa VPL ambao unaendelea katika ligi kuu yetu. Na sio Simba pekee, leo ikumbukwe pia Azam FC mida ya saa 1 usiku watakuwa nakabiliana na Mbeya City, lakini pia ikumbukwe leo JKT Tanzania watakutana na ndugu zao Polisi Tanzania katika michezo inayoendelea ya VPL. Lakini kubwa ni maswali ni kuwa je, Didier Gomes kocha mkuu wa klabu ya Simba ataweza kuwapa ushindi klabu yake na kupunguza gap la pointi kati yake na vinara Da Young Africans ama itakuwaje? Lakini ikumbuke kuwa mchezo huu Simba itawakosa wachezaji wake waandamizi baadhi ambao wamebaki katika nchi ya DR Congo ambako walizuia kutokana na masuala ya COVID-19. Miongoni mwa wachezaji hao ni Larry Bwalya, Magician, Fundi, lakini pia Jonas Mkude pia amebaki katika nchi ya DR Congo. Swali ni je, watarudi mapema kuwahi mchezo wa klabu bingwa dhidi ya National Al Ahly ambao utapigwa tarehe 23 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sio Simba pekee, nataka nikwambie mpaka sasa msimamo wa ligi bado klabu ya Young Africans wako vinara, lakini endapo Simba atashinda viporo vyake habari itakuwa ni nyingine kabisa. Simba ataweza kuongoza ligi hiyo, na hiyo ni habari namba 2 ambako umepata kusikia. Lakini habari namba 3 ni hii inafuata. Tunazima moja tunawasha mbili kimataifa zaidi. Jana katika usiku wa Ulaya dunia ilishuhudia klabu ya Juventus katika nchi ya Ureno wakila kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Porto, ambako ndo nchi aliozaliwa Cristiano Ronaldo, lakini jana kuweza kuisaidia timu yake ya Juve na kuambulia kipigo hicho. Lakini sio hivyo tu, ikumbuka katika uwanja wa nyumbani Sevilla jana alikula goli 2 kwa dhidi ya goli 3 za Dortmund kutoka nchini Ujerumani, huku Haaland akitamba na kutambika kufunga goli 2 na hivyo kuwa kinara ufungaji mpaka sasa katika UEFA Champions League akiwa na magoli 8. Hivyo jana mkubwa mwingine Juve ametapika. Lakini sio hapo tu, ikumbuke jana kulikuwa na mechi ya kiporo ya ligi kuu nchini Uingereza kati ya mwenyeji Everton dhidi ya Manchester City, na Manchester City ameibuka na ushindi wa goli 3-1. Hivyo vijana Pep Guardiola wameongeza gepu la pointi dhidi anayemfuata katika ligi hiyo Manchester United kwa tofauti ya pointi 10, na Pep Guardiola ameweka rekodi ya kuwa kocha ama timu yake imeshinda michezo 10 mfululizo baada ya kuanza mwaka mpya, na hii haijawahi kufanyika katika nchi ya England. Leo tunafunga hivi, ligi ya Europa imerudi ambako leo hii klabu ya Arsenal itakuwa dhidi ya Benfica, huku Manchester nayo wakiwa uwanjani dhidi ya Real Sociedad. Ikumbuke ni bila kusahau AC Milan ya Ibra, Zlatan, Kadabra na wao pia watakuwa uwanjani. Hadi wakati mwingine, mimi ni CK Freddy kutoka BonaTV. Nyuma ya kamera sasa yupo Maestro Fundi, anapiga pasi kulia, anatema kushoto, lakini pia Mtumbadi Trigger yupo hapa. Mimi sina la kusema kubwa, usiache kutembelea na kuperuzi mitandao ya BonaTV, Facebook, Instagram, Twitter na mpaka kwenye website tunapatikana. Chao.